Wapiganaji wa kundi la Hamas wamekabidhi miili ya mateka wanne wa Israeli waliofariki wakiwa wameshikiliwa eneo la Gaza nchini Palestina, ikiwa ni mara ya kwanza kundi hilo kuachilia mateka waliokufa tangu Oktoba 7, 2023. Miili hiyo inajumuisha mwili wa Shiri Bibas aliyekuwa na umri wa miaka 32 wakati alipochukuliwa mateka, pamoja na miili ya watoto wake Ariel mwenye umri wa miaka 4 na Kfir mwenye miezi 9. Walichukuliwa mateka na Hamas wakiwa katika nyumba yao huko Kibbutz Nir Oz, kusini mwa Israel. Watoto hao wawili wamekuwa waathiriwa wa tukio hilo lililotokea Oktoba 7, 2023 na kuibua machafuko yaliyosababisha mapigano kati ya Hamas na Jeshi la Ulinzi la Israel IDF, mapigano ambayo yamesababisha vifo vya Wapalestina zaidi ya 47,000 huku zaidi ya 111,000 wakijeruhiwa. Wakati wa shambulizi la Oktoba 7, 2023, Waisraeli zaidi ya 1,100 waliuawa huku zaidi ya 200 wakichukuliwa mateka. Mwili wa nne kuachiwa leo Alhamisi Februari 20, 2025 na Hamas unadaiwa kuwa wa Oded Lifshitz aliyekuwa na umri wa miaka 83 wakati anachukuliwa mateka pamoja na mkewe Yocheved Lifshitz kutoka Kibbutz Nir Oz nchini Israel. Yocheved ambaye ni mke wa Oded aliachiliwa na Hamas mnamo Oktoba 24, 2023. Kabla ya kukabidhi miili hiyo, wanamgambo wa Hamas waliweka majeneza manne meusi kwenye jukwaa katika mji wa Khan Yunis kusini mwa Gaza, huku nyuma yao kukiwa na bango la propaganda lenye maandishi ya Kiarabu, Kiebrania na Kiingereza. Majeneza hayo baadaye yamekabidhiwa kwa maofisa wa Msalaba Mwekundu walioyachukua na kuyakabidhi kwa maofisa wa jeshi la Israel IDF ambalo lilibeba hadi nchini Israel. Mamia ya watu, wengi wao wakiwa wamevaa mavazi yenye rangi nyeusi na nyeupe huku wakipeperusha bendera za Israel, walijipanga barabarani wakisubiria msafara ulikuwa umebeba majeneza hayo manne. Baada ya msafara kuingia nchini Israel, miili hiyo ilifikishwa rasmi katika kituo cha kitaifa cha tiba ya uchunguzi wa vifo cha Abu Kabir jijini Tel Aviv, Israel, ambako madaktari wa uchunguzi wa vifo na wataalamu wengine wanatarajiwa kuthibitisha utambulisho wa miili hiyo. Rais wa Israeli Isaac Herzog ameelezea tukio hilo kuwa limesababisha majonzi kote nchini Israel kwa kile alichosema kuwa, kisha akaomba msamaha kwa niaba ya serikali kwa kushindwa kuwalinda waliotekwa nyara mnamo Oktoba 7, 2023. Nanukuu, "Maumivu, uchungu, hakuna maneno," ameandika Herzog katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, zamani Twitter. Mwisho wa kunukuu. Hamasi ilidai mnamo Novemba 2023 kwamba watoto wa Bibas na mama yao waliuawa katika shambulio la anga la Israeli, lakini haikutoa ushahidi wowote kuhusiana na vifo hivyo. Israeli nayo haijawahi kuthibitisha kuhusiana na vifo hivyo. Baba yao Yarden Bibas aliachiliwa na Hamas mapema mwezi huu baada ya siku 484 za kifungo. Alikuwa mmoja wa mateka 19 wa Israeli walioachiwa wakiwa hai chini ya makubaliano ya kusitisha mapigano hayo yaliyofikiwa Januari 19, 2025. Jeshi la Israel hapo awali lilikuwa limefanikiwa kurejesha miili ya mateka kadhaa kutoka eneo la Gaza nchini Palestina. Kutokana na kuwa na miezi 9 pekee, Kfir alikuwa mateka mwenye umri mdogo zaidi aliyetekwa Gaza na pia mdogo zaidi kuuawa. Picha yake akiwa ameshika mdoli wa tembo wa rangi ya pinki na akitabasamu bila meno imeonekana katika kampeni na maandamano mengi kote duniani. Ndugu yake Ariel alikuwa na miaka 4 wakati wa shambulio. Mara nyingi ameonekana katika picha iliyopigwa baada ya kunyoa nywele akiwa bado amevalia kitambaa cha kinyozi. Picha za awali za familia zilimwonyesha Ariel, shabiki mkubwa wa Batman, akiwa na nywele ndefu na nyekundu. Picha hiyo ilionyeshwa kwenye skrini kubwa katika jengo la Times Square jijini New York, Marekani, ikachapishwa kwenye fulana zilizovaliwa na waandamanaji jijini London, Berlin na kwingineko, hata kupelekea kwenye majukwaa ya Jukwaa la Kiuchumi Duniani huko Davos, Uswizi, na Rais wa Israel Isaac Herzog. Video ya utekaji nyara wa familia ya Bibas ikawa moja ya alama ya ukatili wa shambulio la kigaidi la Oktoba 7, 2023 na imekuwa ikisambaa kwa kasi mitandaoni. Video hiyo ilionyesha Shiri akiwa anawakumbatia kwa hofu watoto wake waliokuwa wamefungwa kwenye blanketi, huku Ariel akiendelea kunyonya kidude chake cha plastiki. Jeshi la Ulinzi la Israel IDF baadaye lilitoa video nyingine ambayo ilidai ilionyesha Shiri na watoto wake wawili wakiwa hai kusini mwa Gaza mnamo Oktoba 7, 2023.
Picha hizo zilionyesha mtu aliyefunikwa blanketi akimbeba mtoto huku akiamlishwa na wanamgambo wenye silaha kali kabla ya kupakiwa ndani ya gari na kupelekwa. Watoto hao wawili na mama yao hawakuachiliwa kutoka Gaza wakati wa usitishwaji wa mapigano ya muda mfupi mwishoni mwa Novemba 2023, ingawa makubaliano kati ya Israel na Hamas yalihitaji wanawake na watoto wote waachiliwe. IDF ilisema wakati huo kwamba waliamini familia hiyo ilikuwa inashikiliwa na makundi mengine ya wanamgambo na si kundi la Hamas. Baadaye katika wiki hiyo hiyo, Hamas ilidai kwamba watoto hao wa Bibas na mama yao waliuawa katika shambulio la anga la Israeli bila kutoa ushahidi wowote. Israeli nayo haikuthibitisha vifo hivyo. Siku chache baada ya kudai hivyo, Hamas ilitoa video ya Yarden baba yao ambapo alimlazimu Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kwa vifo vya mkewe na watoto wake wawili, akimshutumu kuhusika na vifo hivyo. Yarden alionekana akiwa na msongo mkubwa wa mawazo kwenye video hiyo na kuna uwezekano mkubwa alikuwa akizungumzwa au akikumbwa na shinikizo la kichwa. Katika taarifa iliyotolewa muda mfupi baada ya kuachiliwa kwake mwezi huu, Yarden aliomba dunia iendelee kufanya kila iwezalo kuhakikisha mateka wote wanarejeshwa nyumbani kutoka Gaza nchini Palestina. Nanukuu, "Kwa huzuni, familia yangu bado haijarudi kwangu, bado wako huko, nuru yangu bado yuko huko, na mradi wako huku, kila kitu hapa ni giza. Kwa sababu yenu nirejeshwa, nisaidieni kurudisha nuru katika maisha yangu, alisema Bibas akimaanisha umma wa Israel. Mchakato wa kuachiliwa kwa miili hiyo minne siku ya Alhamis ulijaa mgogoro, huku familia ya Bibas ikikasirishwa na ofisi ya waziri mkuu wa Israel kwa kutangaza majina bila idhini yao. Chanzo kutoka ofisi ya waziri mkuu kiliambia CNN kuwa ingawa haikutoa taarifa rasmi yenye majina ya mateka waliokufa, maofisa wa IDF waliidhinisha kutangazwa kwa majina hayo kwa waandishi wa habari bila kwanza kupata idhini kutoka kwa familia. Baadaye, jukwaa rasmi la familia za mateka lilitoa taarifa na ombi kwa familia ya Bibas likiomba umma wasimlilie yeyote kati ya wapendwa wetu hadi kutakapokuwa na uthibitisho rasmi baada ya utambulisho wa mwisho. Uthibitisho wa mwisho unaotarajiwa kutolewa katika siku chache zijazo. Katika taarifa iliyotolewa Jumatano kabla ya kuachiliwa kwa miili hiyo, familia ya Lifshitz ilisema kuwa haya si nyakati rahisi kwetu, baada ya kufahamishwa kwamba mpendwa wetu Oded yumo katika orodha ya mateka wanaorejeshwa Israeli siku ya leo baada ya kutekwa nyara akiwa hai kutoka nyumbani kwake Kibbutz Nir Oz. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi kuhusiana na sakata hilo. Jina langu ni Mgongo Kaitira.